Cha wanakamati wa kamati ya bunge kuhusu mapato na ile ya mawasiliano wameendelea kuchunguzwa kuhusu sakata ya hisa za kampuni ya Telkom za shilingi bilioni 6 zenye utata. Wanakamati hao wamehoji kampuni hiyo ya mawakala pamoja na kampuni zinginezo zinazosemekana kuhusishwa kwenye sakata hiyo. Shadrack Karidi ana taarifa hiyo.
Kampuni ya mawasiliano ya Telkom imeendelea kuzungukwa na maswali chungu nzima kuhusiana na utendakazi wake, huku bunge likizamia uchunguzi kuhusu sakata ya bilioni 6 iliyofanyika chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Meet the former cabinet secretary, Mr. Ukur Yatani, about this transaction. And did you act for Telkom or did you just act on behalf of Jamhuri?
Ileo wanakamati wa kamati ya mapato na ile ya mawasiliano wakifanya kikao cha pamoja kujaribu kukitegua kitendawili kuhusu ni vipi serikali iliyopita iliweza kulipa kampuni ya Jamhuri Holdings ambayo inamiliki kampuni ya Telkom shilingi bilioni 6 kununua hisa za Telkom.
So there's a confirmation from Jamhuri and from the government of Kenya that each of them was independently legally advised.
Akifika mbele ya kamati hiyo, Karim Anjarwalla, mmiliki wa kampuni ya mawakala ya Anjarwalla na Karna, ameeleza bunge kuwa ushirikiano kati ya Jamhuri Holdings na kampuni hiyo ulifanyika kihalali.
Is that we have represented Helios for some 15 years. Jamhuri as an entity was, if I recall correctly, formed specifically for this transaction.
Wanakamati hao pia walitaka kujua ni kwa nini mawakili hao walikosa kuwatahadhari Jamii Holding dhidi ya kutia sahihi mkataba wa biashara siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
6 billion is not 2 shillings. The government has paid somebody they have never seen. You claim you have seen him. You claim you cannot take the documents to him.
This transaction, especially once we signed the deed of variation, was going to be completed, I believe, after the election and before the result, broadly speaking. Am I right? 12th of August? Around the second week of August was the timing. Of course I was aware of that. We're all Kenyans, right? But what I'm trying to say is like asking my parents, why was I born on the 6th of April?
Kampuni ya Adili vilevile ilifika kuhojiwa na kamati hiyo, wakilazimika kufafanua wanachokijua kuhusiana na biashara hiyo.
So on the question, and then I think the question has been raised by many members, several members, why government did not participate in the MIB or in the decision making around creating the shares. I would say that we were not involved in those negotiations.
Baada ya uchunguzi huu kukamilika, kamati hiyo itawasilisha ripoti katika bunge. Hata hivyo, kampuni ya Telkom iko katika hatari ya kupokonywa leseni ya utendakazi mwaka ujao kutokana na madeni. Shadrack Kareria.